IBM Channel, MBM Channel, tuko tena na Ibrahim Traore, kijana mdogo lakini ambaye tunamuita ni baba wa bara la Afrika, ambaye amebeba roho za wazee wetu wakina Kwame Nkrumah, wakina Colonel Muammar Gaddafi, Julius Kambarage Nyerere na wengine wengi basi kama vile wakina Haile Selassie. Sasa tumekuwa hapa tukimuongelea, nimekuwa nikimuongelea hapa na katika mambo mengi ambayo ameyafanya, lakini leo niko na mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Unaendeleaje bwana?
Nipo vizuri ndugu yangu Mwakilembe.
Sawa sawa. Nimekuja kwako leo
Ndio.
ili ni uweze kuniambia, kwa sababu kuna hotuba ambayo Ibrahim Traore ameitoa, na kabla haujaniambia labda nikubrifu kidogo pia, huwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya.
Mm. Mm.
Miongoni mwa mambo hayo ni hapa juzi kwanza tumeona ambapo amenunua magari ambayo tunaita ni mobile clinic, ambazo hizi ni kwa ajili, kwa sababu ana mpango wa kujenga ndiyo hospitali wa nchi nzima ya Burkina Faso kama vile Magufuli alivyokuwa anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ameona sasa kabla hawajafikia kwenye hiyo kujenga hizo hospitali, amenunua haya magari ili haya magari kwa sababu ni mobile clinic kwa ajili ya kuwafuata raia huko huko vijijini waliko. Yaani hasa hapa amesema twadili na homa, malaria, kansa kwa mama zetu, kansa ya matiti, lakini pia na upande wa ujauzito, huduma zile za uzazi, wanawake kuweza kujifungua. Kwa hiyo liko namna hiyo. Lakini Ibrahim Traore ni kiongozi ambaye anatumia gari ya mwaka 2017. Hizi cruiser huku mnaitaga macho ya panzi, lakini yenyewe ni ya nyuma kidogo, ambayo bei yake inaaminika kati ya dola 10,000 mpaka 20,000. Na hiyo nini double cabin hiyo ndo anatumia hiyo, na akiwa na walinzi 8 tu na magari ya escort 4 tu, na magari pia na yenyewe ni ya namna hiyo, ila amenunua V8, amewapa madaktari, kwa sababu aliwaambia madaktari kuwa nyinyi ndio mnahitaji haya ma V8 zaidi kuliko mimi, kwa sababu nyinyi inabidi mkimbie kwa haraka kuwahudumia wananchi na kuwahudumia raia. Kwa hiyo hajaagiza nini kama nchi zingine huko Afrika, kiongozi anaagiza ma V8 kila mwaka na wakuta yeye na la kwake na watu wake pia, wakuta msafara wake labda una ma V8 hata 20. Nimewahi kuona rais mmoja yuko hivyo, msafara ulikuwa na magari kama 200 hivi, lakini naenda kaangalie nchi yake ni masikini kweli kweli. Kwa hiyo imekuwa tofauti sasa na Ibrahim Traore. Mungu amaendelee kumbariki na kumjaza. Ninaomba nirudi kwako kwenye hotuba sasa aliyoiongea.
Umezungumza hayo mengine, labda pia Mwakilembe unaweza pia ukawakumbusha watu kwamba kwenye upande wa sekta ya kilimo walichokifanya, na pia vile vile kwa upande wa sekta ya kilimo kwa ujumla unaweza ukawakumbusha kwenye upande wa mambo ya umeme, pia mambo ya kumkataa mkoloni Mfaransa, amechukua hatua gani?
Yes. Mm-hmm. Mm.
Maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema sasa huyo Ibrahim Traore kwani kafanya nini? Mtu mwenyewe amekaa miaka miwili tu ofisini, kwani kafanya nini? Na ni mwenzetu kutoka kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia.
Mm.
Kwa hiyo hebu kidogo, kabla mimi sijaendelea, hebu kidogo sana na kusikiliza mwalimu.
Okay, kwanza kwenye upande wa sekta ya kilimo alinunua matrekta, ndio ile tulikuwa tunasema kuwa badala ya kuagiza ma V8 yeye aliagiza kwanza ameamua kuinua sekta ya kilimo nchini Burkina Faso, na kwenye swala hilo alinunua matrekta ambayo yalikuwa ni 400, lakini alinunua hizi pawatila 239, alinunua water pump 710, na pia vile vile akawa amenunua hizi tunaita pikipiki kwa ajili ya wakulima kuwawezesha waende vijijini kama pikipiki 714 kwa ajili ya kuwawezesha na maafisa hawa ili waweze kwenda huko na kilimo. Kwa hiyo tunaambiwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 baada ya Thomas Isidore Noel Sankara kuuawa, ndio Burkina Faso imeweza kuproduce chakula chake yenyewe. Yaani hiyo wanaosema sio amekaa miaka miwili mitatu amefanyaje? Jambo la kwanza kwenye sekta ya kilimo, Burkina Faso wameweza kuproduce ngano ya kwao wenyewe. Sawa, tunakumbuka walipewa ngano pia kutokea Urusi, kwa sababu ndio wakati wanasubiri ile mavuno yaendelee huko. Lakini hiyo moja. Lakini pili, kwenye upande wa sekta ya madini, Upande wa sekta ya madini pia walimtimua Mfaransa, na juzi hapa Ibrahim Traore amefuta leseni zote za uchimbaji wa madini kwa makampuni ya kigeni, na haya makampuni ya kigeni ni kutokea Ufaransa. Na baada ya kufanya hivyo, ndio tunakumbuka kuna bilionea mmoja wa China, yeye ambaye alifanya research akagundua maeneo matatu ambayo yanaweza yakatoa tani 150 za dhahabu na kuifanya Burkina Faso kuwa litakuwa ni taifa la 10 miongoni mwa mataifa wazalishaji wa dhahabu na kuzalisha ajira 5,000 kwa vijana, ajira za uhakika ambazo kijana akifanya kazi basi anaweza kaendelea maisha yake na familia yake, akajenga na nyumba, kwa sababu ni ajira za uhakika. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ya mambo ambayo ameyafanya. Lakini upande pia wa umeme, ametaka kuweka umeme ambao ni wa uhakika na kujenga hydropower. Na hiyo hydropower kule linakopita mashamba kule wameweka kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji, na hiyo pia inatengeneza ajira kwa vijana sio chini ya 2,000. Lakini pia uwanja wa ndege wa Ouagadougou na wenyewe anaujenga, ambao na wenyewe unatengeneza ajira kwa vijana zaidi ya ajira 4,000 pale. Kwa hiyo ni mambo mengi ndugu yangu, nikianza kuyaongea hapa muda utaisha kabla wewe haujaongea.
Huyo ni Ibrahim Traore, kijana mdogo kama ulivyosema, kutoka upande wa Afrika ya Magharibi, na kwa miaka miwili ameweza kufanya mambo yote ambayo umeyazungumza hayo, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Yes.
Lakini pia vile vile Ibrahim Traore huyu utakumbuka kwamba pia kama ulivyosema juzi kwamba kwa kushirikiana na Dr. Alikana, nadhani kama Alikana,
Arikana Chihombori.
kwamba wamefuta nini kwa mamlaka ya Amerika, kwa mtu yote ambaye anaishi Marekani, na pengine sio mtu anayeishi Marekani, kwa Mwafrika yote ambaye anaishi Marekani mwenye malengo mema ya kuja kuwekeza ndani ya Burkina Faso, basi ni bure kabisa, ni bure kabisa kuingia ndani ya Burkina Faso.
Yes.
Utakumbuka pia vile vile Mwakilembe, tukiwakumbusha watu kwamba swala zima la ushoga ambalo nyie wengine huku Mwakilembe mmelifumbia macho kana kwamba ni jambo zuri kwenu, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Ibrahim Traore yeye swala la ushoga amelipiga marufuku na ni adhabu kali sana itakukumba endapo utaendekeza mambo ya hovyo hovyo au mambo ya ushoga. Lakini pia jambo lingine ni ile la kumkataa mkoloni. Amemkataa Mfaransa kabisa, ya kwamba hataki uhusiano naye kabisa, amefuta kila kitu.
Yes.
Utakumbuka redio zote ambazo zilikuwa chini ya Mfaransa imefutwa. Lakini pia vile vile majuzi hapa kama siku moja imepita, Ibrahim Traore alisema kwamba tumejiondoa kwenye umoja
ECOWAS.
tumejiondoa kwenye umoja wa ECOWAS kwa sababu wana mambo ya ovyo, wana mambo ya ajabu. Lakini pia vile vile kama umoja wa Afrika utaendelea kuwa ni umoja wa hovyo, umoja ambao haueleweki. Pia tunafikiria kujiondoa katika umoja huo wa Afrika. Hiyo ni kauli pia ambayo amezungumza ndugu yetu ama kiongozi wetu. Tunamzungumzia kijana mdogo kabisa Ibrahim Traore, ama tunamchukulia kama ni nani, kama ni Thomas Noel Isidore Sankara wa sasa hivi, kwa sababu katika ile imani ya kwamba watu wanazaliwa mara mbili, basi Ibrahim Traore ni Thomas Sankara, kwa sababu Thomas Sankara mwenyewe tangu mwaka 1984 mpaka umauti wake unamkuta mwaka 1987, naye alifanya mambo makubwa sana, alifanya mambo makubwa sana kwa miaka minne tu, kitu ambacho viongozi wengi Afrika hawawezi.
Yes. Yes.
Mtu anakaa miaka 5. Ndio maana unaambiwa hata William Ruto hapo Kenya amekaa miaka 2, lakini mno alichokifanya yeye amefika tu akaanza safari Ulaya, Marekani, kwenye msiba Malkia Elizabeth, mara wapi mara wapi, kumbe nchi imeoza. Haiwezekani wewe kwa kipindi cha miaka 2 you have done nothing, na hamna ulichokifanya kama rais. Umefanya nini? Kwa hiyo mwalimu, tunafurahi kuona huyo ndo Ibrahim Traore ambaye anajaribu kupambana na mifumo ambayo haieleweki, mifumo ya ovyo ovyo ambayo wewe wezekana kipindi cha miaka 150, kipindi cha miaka 152 ambacho Mfaransa amekuwa Afrika Magharibi, bado mataifa ya Afrika Magharibi ni masikini. Ni jambo ambalo la ajabu na ni jambo la aibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Traore amekuwa ni mfano sio wa kuigwa, ni mfano wa kufuata ama ni mfano wa kupigiwa makofi. Lakini mwalimu neno la Mungu juzi hapa Ibrahim Traore huyo amehutubia, nadhani sijajua alikuwa anahutubia wapi, nadhani alikuwa anahutubia mahali fulani, nadhani
Yeah.
amezungumza mengi sana, na moja hapo ambayo amezungumza ni kuhusiana na mambo ya matamanio ya watu wa magharibi. Amefichua siri sana kuhusu watu wa magharibi na mipango yao ya kishetani bara la Afrika. Cha kwanza amezungumza yale ambayo mengi sisi tumeweza kuyazungumza hapa, mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza na tukitoa elimu kwa kipindi kirefu hapa. Ibrahim Traore ameweza kuyarudia. Mojawapo ni swala kwamba mpango uliopo wa magharibi ni kutaka kuitawala Afrika nzima, yani kuitawala upya Afrika nzima. Lengo lao kubwa ni kwamba Afrika iendelee kuwa China, waendelee kunufaika kupitia Afrika pamoja na kupachika vibaraka. Lengo lao pia kubwa ni kuweza kusambaza ama kueneza ushetani katika bara hili la Afrika, ili Waafrika wasitambue endelee kwa wajinga. Lakini pia vile vile alizungumza kama vile hawa watu ni watu ambao hawako tayari kukua, hawako tayari kuona watu wengine wana nguvu, watu wengine wanakubalika, watu wengine wanajitawala. Akazungumza mfano, akatoa mfano wa dola ya Kimarekani jinsi ilivyo. Amesema wazi kabisa kwamba hawa watu wanataka kuifanya dunia, kuiweka dunia katika mfumo wa pembe tatu. Unaifahamu pembe tatu mwalimu? Na hawa watu wanataka kuweka dunia katika mfumo wa pembe tatu.
Yeah.
Pembe tatu kwa maana kwamba wao wanakuwa wako pale juu kabisa. Pale juu kabisa wao ndio wanakuwa wako pale juu. Nyinyi wengine wote mnakuwa huku chini huku, mnakula makapi huku chini. Yaani nyinyi ni kula makapi tu. Wao wanakuwa pale juu, wao kazi kubwa ni kutawala ulimwengu. Kutoa mfano wa dola ya Kimarekani ina piramidi pale katikati, alafu ina jicho pale juu. Wasema lile jicho lile ni wao wenyewe. Lile jicho ni wao wenyewe, kwamba lengo lao kubwa ni kutaka kuimulika dunia, kutaka kutawala dunia, kutaka wao ndio watawala, wao ndio wakubwa, wao ndio wanaopanga kila kitu, kwamba sisi wengine wote huku basi tuendelee kula makapi. Lakini ni moja tu ya hotuba ambayo ameitoa kwa ufupi. Ibrahim Traore kila siku ameendelea kutufungua akili, ameendelea kutufungua fikra zetu tujitambue. Lakini nani anayemsikiza Traore? Nani anayemuelewa Traore Mwakilembe? Ukiangalia Kongo ndio hiyo imeoza, haifai. Ukiangalia Sudan ndio hiyo imeoza, haifai. Sio tu Kongo, lakini Afrika nzima imeoza na haifai. Lakini watu hawamsikilizi na hawafuati na hawamwe. Lakini huku kwetu sisi huku, lakini Mwakilembe umesahau kwamba amedhibiti rushwa. Amedhibiti rushwa Ibrahim Traore. Rushwa kule ni kitu ambacho ni hakitakiwi kabisa. Aliwahi kusema kwamba wafanyakazi wote, uwe ni mbunge, uwe ni waziri, wafanyakazi wote wakubwa wakubwa wote wachunguzwe na wakawasilishe haki zao, wanamiliki kiasi gani na wamepataje pataje.
Ndio.
Unakuta mtu mtoto mdogo miaka 40 sijui kama mbunge miaka 10, basi ni bilionea na mabilioni 200 huko. Mtu eti kisa siasa tu. Wewe katika siasa, siasa ni hela. Kuna hela gani kwenye siasa mwalimu wa neno la Mungu? Kuna hela gani kwenye siasa? Sababu kidogo tu mshakuwa matajiri tayari. Mnavimba nyie ni miungu watu. Kuna hela gani kwenye siasa mwalimu? Kwa hiyo na ndo mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya. Kwa ukiangalia Traore ametukumbusha mengi sana. Na namfananisha na John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi wetu ambaye pia alikuwa anapinga sana mambo ya rushwa, alikuwa anapinga sana uvivu, uzembe, mambo ya hovyo hovyo ameyapinga sana John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kwa bahati mbaya sana wanasema mwenye bahati asiye na bahati. Kwa bahati mbaya sana wenzetu Burkina Faso umepata kiongozi aina ya John Pombe Magufuli. Kwa mwalimu, hayo ni machache katika mengi ambayo Traore ameyafanya, kama ulivyosema kilimo, swala zima la umeme, pia umezungumza swala la vinu vya nyuklia pale, lakini pia swala zima la kupambana na ugaidi ambao umesumbua kwa miaka mingi ndani ya Burkina Faso.
Yes.
Lakini swala zima la kuweza kuwashawishi wenzake na kuungana na kuunda umoja wa Saheli Afrika Magharibi. Lakini pia vile vile mpango mkubwa wa kuweza kuanzisha pesa yao wao wenyewe Afrika Magharibi, kuweza kusimamia rasilimali zao wenyewe Afrika Magharibi. Kilimo ni uti wa mgongo kama ilivyozungumzwa na viongozi wetu miaka ya nyuma. Amepambana sana huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye anabana. Unaweza ukajiuliza kwamba yeye hakuna mshahara mkubwa, huenda pia ndio kiongozi ambaye anachukua mshahara mdogo kabisa barani Afrika.
Yeah.
Mdogo kabisa, lakini viongozi wengine huko wanalipa milioni 35, milioni 40, milioni 50. Wewe ni Mungu? Wewe kwanza Mungu mwenyewe, wewe ni nani kwanza? Ulipo pesa mingi unapeleka wapi? Mwisho wa siku watu wa chini wanateseka. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba amezungumza, amewasanua Waafrika kwamba wawe makini, kwamba lengo kubwa la watu wa magharibi kuhakikisha kwamba wanapachika vibaraka ama kuwachonganisha Waafrika, kama sio Afrika tunachonganishwa sisi kwa sisi ili tuuane sisi kwa sisi, alafu wao waendelee kula mema ya nchi ama wao waendelee kuchota rasilimali za bara hili la Afrika. Kwa hiyo na Mungu, nadhani au kuna lingine la kuongeza hapo Mwakilembe?
Hapana, ni moja tu, labda kwa dakika moja.
Ndio.
Nikukumbushe kuwa ECOWAS bado wana mpango pamoja sasa na Umoja wa Afrika, wana mpango wa kutaka kuwavamia hawa miamba watatu wakidai kuwa wameondoka ECOWAS, kwa inabidi warudi ECOWAS. Maana ndizo taarifa zilizoko na ndivyo walivyokuwa wamekaa, na hivi aliyerepresent huko kwenye Umoja wa Afrika ni huyu mzee wako huyu Ebola anaitwa si Ebola, Bola Tinubu.
Tinubu.
Bola Tinubu rais wa Nigeria ambaye ndio mwenyekiti wa ECOWAS.
Tinubu.
Kwa ndo aliyepeleka huko kwenye Umoja wa Afrika. Kwa hayo ndio mambo yalivyo, ndio maana tumeona hasa Cuba wamekuja wanasema aingie mtu hapo aone. Amekuja tena Venezuela nao wamekuja wanamwambia Ibrahim Traore tuko pamoja. Haya, nimesikia na Misri na yeye pia vile vile amesema tuko pamoja, na upande wa bandari basi watatumia za Misri, maana huko wamegongwa vikwazo na ndugu zao.
Venezuela uchaguzi mkuu umefanyika jana na leo, bado kura zinaendelea kuhesabiwa na Nicolas Maduro anaongoza kwa 51% mpaka sasa, lakini yule kibaraka yule wa upande wa Marekani yule naye yuko vizuri, lakini kwa haraka haraka sana kwamba Nicolas Maduro basi anaweza akarudi kama rais.